Bila shaka utakuwa ni mzima buheri wa afya wewe ambao unifuatilia Dream Online TV popote pale ambapo upo. Nipo na breaking news ambao imetokea hivi sasa ambapo klabu ya Yanga rasmi imeweza kutangaza kuachana na kocha wake Nabi ambaye ameweza kuifanikishia Yanga kuing'arisha kwa msimu huu kuweza kupata takriban makombe yote ambayo yalikuwa akipambaniwa, hususan ngao ya jamii, ligi kuu pamoja basi na kombe la Azam. Lakini ni hii wameitangaza rasmi kupitia kurasa zao mbalimbali za mitandao ya kijamii, ambapo basi nikaona si vibaya wewe mdau wa Dream Online TV basi kuweza kupata taarifa hii kwa kuwa tuko hapa kwa ajili ya kuweza kukuhabarisha. Wameweza kuposti taarifa kwa umma. Uongozi wa Young Africans Sports Club unapenda kuutaarifu umma kuwa umefikia makubaliano ya kuachana na kocha wake Nasreddine Nabi baada ya kocha huyo kuomba kutoongeza mkataba mpya. Mkataba wa kocha Nabi na klabu ya Young Africans Sports Club umemalizika mwisho wa msimu huu. Baada ya kumalizika kwa mkataba huo, uongozi wa Young Africans Sports Club ulikutana na kocha Nabi kwa ajili ya mazungumzo ya kusaini mkataba mpya, lakini Nabi aliomba kuondoka ili akapata changamoto mpya. Akiwa kocha mkuu wa Young Africans Club, Nabi amefanikiwa kutoa mataji mawili ya ligi kuu ya NBC, mataji mawili ya kombe la shirikisho la Azam, mataji mawili ya ngao ya jamii na kuifikisha timu yetu hatua ya fainali ya kombe la shirikisho la CAF. Uongozi wa Young Africans Sports Club unamshukuru kocha Nabi kwa mchango wake katika kipindi chote alichofanya kazi kwenye timu yetu na unamtakia kila la heri katika safari yake. Aidha, uongozi wa Young Africans Sports Club umeanza mchakato wa kumpata kocha mpya atakayechukua nafasi ya kocha Nasreddine Nabi. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano tarehe 14 mwezi wa 6 2023, Young Africans Sports Club. Hiyo ni taarifa kwa umma bana, ambao nimeona si vibaya kama nitakusogezea wewe mdau wa Dream Online TV basi uweze kujua nini ambacho kinaendelea, ambapo basi tunaona ni kocha ambaye kwa kweli haikuwa rahisi kuweza kusema unaachana naye, lakini kwa kuwa yeye ndio hajapenda kuendelea, basi uje kujiuliza labda kuna klabu kama vile Simba ama klabu nyingine kubwa zinamtaka kocha huyo kwa kuwa ameonekana kuimarisha klabu ya Yanga ama vipi? Yote kwa yote tutaendelea kukusogezea kupitia hapa hapa Dream Online TV, ambapo basi wadau mbalimbali wameweza kutoa maoni yao, ikiwepo mdau wa soka Edo Kumwembe hapa amesema to great manager, afadhali wameachana kwa amani, huwa inatokea mara chache katika soka letu. Lakini pia kuna huyu mwingine anasema da, mimi kama shabiki wa Yanga nimehuzunishwa sana na taarifa hizi, uongozi haukutilia mkazo katika kumbakisha kocha Nabi. Huyu anasema sisi Yanga Afrika tunashukuru sana Nabi ameacha historia kwa wana Yanga. Huyu mzee naye mbona anataka kutupa tumbo? Aya bana. Huyu mwingine anasema kwamba hakuna chenye mwanzo kikakosa kuwa na mwisho, kila laheri aendako. Huyu anasema kila laheri kocha Laboli, daima mbele nyuma mwiko. Bana, vipi? Atakuwa anaelekea Msimbazi ama atakuwa anaelekea tu sehemu nyingine kutafuta riziki? Yote kwa yote, endelea kubaki na sisi, lakini pia una uwezo wa kuacha maoni yako kupitia hapo comment section, niambie umechukuliaje hiyo kwa kuondoka kwa kocha Nabi vipi? Wewe mdau wa Yanga ama wa Simba ama wa klabu yoyote, kama mtu wa mpira basi unatuambia nini? Tuambie hapo chini kunako comment section kuondoka kwa Nabi rasmi na kuachana na Young Africans. Naitwa Rehema Kavishe na hii hapa ni Dream Online TV.